Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Watanzania wamejitokeza kuomba janga la corona litoweke katika uso wa dunia. Katika siku ya kwanza ya maombi, mwitikio umekuwa mkubwa, huku kila kiongozi wa dini akielekeza waumini wake kuunganisha nguvu katika maombi haya.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee janga katika nchi yetu, atuondoshee balaa katika nchi yetu, na ili gonjwa la corona ambalo Mwenyezi Mungu amelisaliti katika ulimwengu atuondoshee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameondosha maradhi mengi huko juu, huko nyuma, na majanga makubwa huko nyuma ameondosha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na waja Mwenyezi Mungu alimlilia akawaitikia. Nabiullahi Ayubu alimlilia Mwenyezi Mungu akamuitikia. Na sisi tunakuomba ewe Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma utuitikie juu ya madua zetu zinazofanywa na Waislamu wote na watu wote wa dini mbalimbali na Watanzania wote kwa ujumla, utuondoshee hili janga ambalo kwamba limegubika ulimwengu mzima. Wewe Mwenyezi Mungu ni mweza juu ya kila kitu, na wewe ndio mwenye kustahiki na kustahili kuitikia dua za waja wako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Baba Mwenyezi Mungu unayeishi mahali pa juu mbinguni, uliyeziumba mbingu na nchi, mwenye uwezo na nguvu zote. Ulimwengu umekabiliwa na janga kubwa la ugonjwa wa corona. Tunafanya sehemu yetu Mwenyezi Mungu kama watu kwa maelekezo ya viongozi ambayo wanatuelekeza. Lakini tunakiri ya kwamba wewe ni Mungu mwenye nguvu zote, uwezo wote. Hivyo tunaungana pamoja na rais wetu mpendwa na Watanzania wote kukuomba ya kwamba Mungu utusikie. Kila Mtanzania analilia kwako, na ufalme ni wako, na mamlaka ni yako, na enzi ni yako milele na milele. Amina.
Naam, takia wito wa Rais Dr. John Magufuli na kuanza basi kuliombea taifa dhidi ya janga hili la virusi vya corona. Wagonjwa wapya 53 wamethibitika kuwa na maambukizi ya virusi vya corona. Taarifa ya waziri mwenye dhamana ya afya Ummy Mwalimu, wote ni wa Tanzania na Dar es Salaam inaongoza kwa kuwa na wagonjwa wapya 38. Hiyo ndio ripoti ambayo tumeipata kwa siku ya leo kuhusiana na namna ambavyo virusi hivi vya corona vinaendelea kusambaa hapa nchini Tanzania, na waziri mwenye dhamana hii leo amezungumzia suala hilo.
Watu wenye dalili ya virusi vya corona COVID-19 wakienda kupata huduma za matibabu katika hospitali ya taifa Muhimbili. Na wote tunafahamu kwamba hospitali ya taifa Muhimbili ndiyo hospitali kubwa ya rufaa ya kitaifa ambayo inahudumia mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiwemo Zanzibar. Lakini pia hospitali ya Muhimbili ndio hospitali yetu kwa ajili ya matibabu ya kibingwa na bobezi. Kutokana na sababu hiyo, serikali imeamua rasmi kwamba hospitali ya rufaa ya mkoa Amana ndiyo itatumika kwa ajili kama kituo maalum cha matibabu ya wagonjwa wa COVID-19. Lengo la serikali ni kutaka kuiprotect hospitali ya taifa Muhimbili.
Naam, huyo ni waziri wa afya Ummy Mwalimu akizungumzia janga hili la virusi vya corona na kile ambacho kinaendelea kuhusiana na virusi hivyo vya corona. Na moja kwa moja mtazamaji, tuangalie hapa katika grafu zetu hapa tunaonyeshwa kwamba kwa Tanzania hivi sasa wagonjwa wapya ni 53, waliopona ni wagonjwa 11, waliopoteza maisha ni 5. Idadi ya walioambukizwa hadi hivi sasa ni 147, wagonjwa wanaoendelea vizuri ni 131 na wagonjwa mahututi ni 4. Na wagonjwa hawa wanatoka katika visiwani Zanzibar, wagonjwa 10.
Lindi kuna mgonjwa mmoja, Dar es Salaam kuna wagonjwa wapya 38, Pwani kuna mgonjwa mmoja. Hayo ndio ambayo Ummy Mwalimu kwa siku ya leo ameweza kuyaripoti kuhusiana na virusi hivi vya korona. Tukiachana na ripoti hiyo, mtazamaji, jinamizi la shida ya maji katika moja ya miji mikongwe nchini Kisarawe likifutwa na Rais Dr. John Magufuli, bilioni zaidi ya 10 zinawatua ndoo kichwani wanawake wa Kisarawe pamoja na jamii zao. Ungana sasa na mwandishi wetu Grace Kingalame kwa undani wa ripoti hiyo.
Kisarawe miongoni mwa miji mikongwe nchini unaosadikiwa kuanza mwaka 1905 hadi 1907. Katika kipindi chote Kisarawe ilikabiliwa na tatizo kubwa la upatikanaji wa Kisarawe kuwapelekea maji safi na salama ya Ruvu Juu kuanzia eneo la Kibamba jijini Dar es Salaam umbali wa kilomita 17 hadi wilaya ya Kisarawe.
Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph John Pombe Magufuli. Yeye mwaka 2017 alifanya maamuzi kwamba haya sawa, kuna changamoto ya maji, lakini mimi nitaleta maji kutoka Ruvu Juu yafike mpaka Kisarawe, na umbali wa kutoka Kibamba mpaka hapa ni umbali wa kilomita 17. Na kupitia maamuzi ya Mheshimiwa Rais leo hii wananchi wa Kisarawe wanafurahia maji ambayo ni safi, salama na ya uhakika. Wote mnaona hapa tulipo, hili tenki ambalo limejengwa lina uwezo kwa siku kubeba maji cubic mita 6,000 kwa maana ya milioni 6 kwa siku, na mahitaji ya maji katika eneo hili la Kisarawe ni 1,200,000.
Tatizo la maji safi na salama hivi sasa katika wilaya ya Kisarawe ni historia baada ya maji kufika katika tanki maalum kabla ya kusambazwa kwa wananchi. Mamlaka ya maji safi na maji taka Dar es Salaam DAWASA ndio wasimamizi wa mradi huu.
Kisarawe inapata maji kutoka kwenye mtambo wa maji wa Ruvu Juu, na hii ni baada ya kukamilika kwa mradi wa maji ambao umehusisha ulazaji wa bomba kutoka Kibamba hadi Kisarawe, lakini pia na ujenzi wa tenki la maji ambalo linatumika kuhifadhia maji pamoja na kusambaza maji pia. Kila mwananchi wa Kisarawe aweze kupata maji kwa gharama nafuu, kwa maana kwamba tunatoa huduma ya maji kwa njia ya mkopo. Hapo awali wakati tulipokuwa tumeanza, ambao tulianza mwezi wa 10, tulikuwa tunatoa mkopo ambao muda wake wa marejesho ulikuwa ni miezi 12, lakini kwa sasa tumeongeza muda huo unakwenda mpaka miezi 24 kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa Kisarawe ameweza kupata huduma hii ya maji kwenye nyumba yake.
Wanufaika wakubwa wa mradi huu wanakiri kwamba kwa miaka na mikaka hawakuwahi kuona maji ya bomba, historia iliyofutwa na Rais Dr. John Magufuli.
Mara ya kwanza tulikuwa tunateseka sana, tulikuwa tunateseka maana tulikuwa tunakunywa maji nyingine hayaeleweki, maji yalikuwa ni ya chumvi kabisa, yani mpaka ndoo unakuta zingine zimeungua, yani kwa ajili ya maji yale.
Sasa tupata maji masafi, maji ya kunywa, maji ya kufulia. Yani sasa hivi tuna amani kabisa. Wengine tulikimbia kabisa kijijini kwetu hapa Kisarawe kwa sababu ya ziki ya maji.
Grace Kingalame, TBC.
Asante Grace Kingalame kwa ripoti hiyo. Bado tuko kwenye sekta ya maji, mtazamaji. Dhamira ya serikali ya awamu ya 5 ni kufikisha huduma ya maji mjini kwa asilimia 95 na vijijini kwa asilimia 85 ifikapo mwishoni mwa mwaka huu wa 2020. Kufikia hatua hii, miradi mingi ya maji inatekelezwa mijini na vijijini. Jumuiya za watumia maji vijijini zikaanzishwa ili kutunza na kuendeleza miradi hiyo. Mwanaridhio wetu Ines Tobias anamulika jumuiya ya maji katika kata ya Itumbula wilayani Mombo mkoani Songwe. Baadhi ya wakazi wa kata hiyo wanainyoshea kidole jumuiya ya maji kwa kuruhusu siasa kuvuruga mradi wa maji katika eneo hilo.
Jumuiya za watumia maji vijijini ni jumuiya ambazo zimeundwa na serikali kwa lengo la kuhakikisha wananchi wanapata maji ya uhakika yakiwa safi na salama kwa kusimamiwa na jumuiya hizo. Zipo baadhi ya changamoto ambazo hujitokeza katika jumuiya hizo ambazo hupelekea baadhi ya miradi ya maji kuharibika na wananchi kukosa maji.
Na jumuiya kazi zao pia ni kuondoa haya mambo ya siasa katika kazi, tufanye kazi katika siasa, watu wafanye siasa zao. Kwa mfano mimi ni Chadema nataka iwe hivi, au mimi ni CCM nataka iwe hivi, na kwa sababu nyinyi serikali mmeshikilia mko ni Chama cha Mapinduzi, kwa sababu huyu mwingine yeye anajihisi kwamba yeye ni Chadema, anataka kuvuruga hiki chama kisiendelee. Hajui kwamba anachodidimiza pale ni huduma kwa wananchi, sio hizo siasa zake yeye.
Kuna matatizo au changamoto zinazotokeza baada ya uelewa mdogo wa watumia maji kama wananchi.
Neema Mgala ni meneja wa RUWASA wilaya ya Momba. Hapa anazungumzia madhara yanayotokana na mwingiliano wa kisiasa katika miradi hiyo.
Sisi tunaweza tukawa tunaanzisha mradi fulani kwa ajili ya manufaa ya wananchi, lakini wanasiasa wanaingilia.
Ni hatua gani wanachukua kutokana na mwingiliano wa changamoto hiyo?
Kwa sisi tumeamua tunafanya, siasa haina nafasi kwenye miradi ya maendeleo.
Mkuu wa wilaya ya Momba Jumai Lando akiongea na baadhi ya viongozi wa jumuiya za watumia maji katika kata ya Itumbula amewaagiza viongozi hao kuhakikisha wanafanya mawasiliano ya mara kwa mara na wataalamu wa RUWASA.
Mnatakiwa kufanya mawasiliano ya mara kwa mara na wataalamu wa RUWASA pindi mnapokwama na kutumia wataalamu wa mradi kama fundi.
Kuhusu changamoto zilizopo, mkuu huyo wa wilaya amesema.
Na niwashauri kila wakati mwe mnakuwa mnakutana kama jumuiya na kujadili baadhi ya changamoto zenu katika jumuiya zenu. Mimi huwa nasikitika sana eti kuna kisima, kuna tenki, kuna mitambo imewekwa, halafu watu hawanywi maji, au siasa zinaingilia na kama kamkonko kule.
Kutoka hapa wilayani Momba mkoani Songwe, ni mimi Ines Tobiasi, TBC.
Asante sana Ines Tobias kwa ripoti hiyo kutoka huko mkoani Songwe, na bila shaka azma hiyo ya kumtoa mama ndoo kichwani inakwenda vizuri, na bila shaka sasa kina mama watakuwa wanafurahia kupata huduma mbalimbali, huduma za maji ambazo huko kipindi cha nyuma ilikuwa ni mtihani kidogo kupata huduma ya maji safi na salama. Mtazamaji, kama ndo kwanza tunajiunga nasi, hii ni TBC Aridhio na unaweza ukatufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii kwenye Twitter, Instagram na Facebook, na unachotakiwa tu ni kuandika anwani yetu ya TBC Online. Na moja kwa moja tuelekee sasa sokoni tukafahamu shughuli za kuuza na kununua zinakwendaje. Amini Mgeni, karibu sana ukatujuze sokoni leo kunani?
Naam, asante sana Eliza.
Sokoni kunani?
Sokoni leo kuna mengi, sekta binafsi na wenyewe wanashiriki katika kuhakikisha kwamba wanazalisha vile vifaa tiba ambavyo vinahusika kwenye mapambano dhidi ya corona.
Na mtazamaji, moja kwa moja tuelekee sasa sokoni.
Moja kwa moja tuelekee sokoni hivi sasa ambapo taasisi ya sekta binafsi nchini TPSF imewataka wazalishaji wa vifaa vinavyotumika kujikinga na maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona COVID-19 ikiwemo barakoa kuongeza uzalishaji zaidi ili kukidhi mahitaji yake hapa nchini. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kutembelea kiwanda kinachozalisha barakoa cha Open Sanit jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa TPSF Angelina Ngalula amesema sekta binafsi kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wameona upo umuhimu wa kuhamasisha wajasiriamali kutumia fursa hii ya kuzalisha zaidi ili kukabiliana na athari za ugonjwa huo.
Wajasiriamali hawa wadogo wadogo, yako makundi makubwa ya kina mama wako mtaani. Sasa tukaona kwamba hebu tuzunguke tuone namna gani wenzetu hawa wanaweza nao sasa wakaingia kwenye hili la barakoa. Watakapoingia huku watakuwa wanafanya mambo mawili makubwa. La kwanza, watakuwa wanasaidia kuhakikisha kwamba ugonjwa hauenei, wanawakinga, lakini pia watakuwa wanapata kipato.
Kwa upande wake, katibu mtendaji wa Baraza la Biashara Tanzania TNBC Dr. Godwill Wanga amesema wajasiriamali lazima wawe wabunifu, huku mkurugenzi mtendaji wa kiwanda hicho Octavian Mshiu akisema uhitaji ni mkubwa hivi sasa.
Au innovations za namna hiyo ndio zinazotakiwa.
Na pia ninawapongeza kwa sababu kwa namna hiyo au kwa njia ya namna hiyo ndio namna ya kusustain uchumi wetu.
Wale ambao ni washonaji wadogo wadogo, ni muhimu kuwafundisha kupitia SIDO.
Tangu mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19 sehemu mbalimbali duniani, serikali ya Tanzania chini ya Dr. John Pombe Magufuli imechukua hatua madhubuti kukabiliana na kuzuia pamoja na kuenea ugonjwa huo hapa nchini. Na sasa tuelekee Katavi ambapo baadhi ya wafanyabiashara na wachuuzi wa mazao ya nafaka katika manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wamelalamikia maamuzi ya serikali ya mkoa kuwataka wakate leseni za kununua nafaka kila wilaya wanakokwenda. Mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda Michael Zungu ametoa ufafanuzi kuwa utaratibu wa kukata leseni umelenga kumuinua mkulima na serikali kupata kodi stahiki. Kwa taarifa zaidi tujiunge na Hosea Cheyo.
Utaratibu wa kununua mazao ya nafaka katika vituo maalum mkoani Katavi vilivyotengwa na serikali umeanza kuzua sintofahamu miongoni mwa baadhi ya wadau wa biashara za mazao hususani manispaa ya Mpanda.
Nikienda kijijini kununua mahindi nikate leseni, nikienda kijiji kingine tena nikihitaji mahindi nikate leseni. Nimeshindwa kuelewa hii leseni hizi. Kwanza kabisa TIN number inaruhusiwa ukate leseni ngapi?
Lazima nikienda Tanganyika ninunue leseni ya Tanganyika, nikienda Nsimbo niwe na leseni ya Nsimbo. Kwa hiyo tunataka kujua hii leseni hii ni tamko la nchi nzima au ni la mkoa tu?
Wachuzi wengine wakaenda mbali zaidi kwa kile kinachodaiwa hawajashirikishwa katika utaratibu wa kununua mahindi kwenye vituo maalum.
Tunaomba angalau basi ili waliangalie kwa upande mwingine, kwa sababu tunaumia sana. Una mtaji wa labda gunia 5 ndio inatokea hivyo, unakata leseni 6. Inamaanisha kwamba kwenye gari kama ile hapa tutakuwa tunatembea na magunia ya leseni sasa.
Mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Mpanda Michael Zungu anasema kukata leseni ya biashara kwa kila halmashauri sio utaratibu mpya mkoani Katavi.
Wanaosema hawa wafanyabiashara ni hiyo kwamba wana leseni za mahali kwingine zitumike manispaa, sio utaratibu. Nimewaambia hata ukiwa na maduka hapa, uwe na duka Dar es Salaam, uwe na duka Kigoma, lazima kila duka lina leseni yake. Kwa hiyo hata hapa kila anayefanya biashara hii ya mazao kwenye
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.